Ongea, una shida gani? Eh? Kuna nini?
Pole mwanangu. Nitakucheki.
Hebu niambie kuna
Nitakucheki baadaye mwanangu.
Wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki.
Safi sana. Kazi nzuri. Alifua umelala? Mimi nitakuamsha. Dogo miusho sana huyu. Chukua maji. Alifua umelala?
Bro, nimekosea sana mdogo wako. Naomba nisamehe bro. Mimi nimefanya ubaya kweli. Sikatai, naomba nisamehe sana bro.
Nimekosea nini? Nakuuliza nimekosea nini Faisal?
Hapana, hujafanya kosa lolote.
Yaani unafanya kwenye jamii mimi naonekana ni mtu mjinga kabisa kwenye jamii. Unasababisha mimi najikojolea Faisal.
Naomba nisamehe sana bro, mimi mdogo wako nimekosa.
Sikiliza. Kama umeomba msamaha kinafiki au umemaanisha msamaha wako uliouomba, nitakuja kuuona. Unikuta nyumbani.
Baba, niache kidogo nimkanyage, nataka nimkanyage.
Sikia, familia. Twende.
Zetu mzee.
Mabao! Mabao! Sawa.
Laba mwanangu, jambo?
Sijambo. Umerudi lini?
Ni siku mbili hizi hizi, sio muda mrefu. Nimekuja kwa ajili ya kumsalimia mwanangu.
Mama, kwani usirudi kabisa? Maana baba anapitia wakati mgumu sana. Kwani hajakwambia?
Unazonipa habari nzito, lakini bado sijakufahamu. Wewe ni nani kwani?
Ah, kumbe hujanijua. Mimi ni mtoto wa Maswaumu pale. Tumekuwa wote na Bau.
Ah, umekuwa mkubwa mwanangu, sio tumependeza. Za siku nyingi lakini mama.
Salama, tunamshukuru Mungu.
Ehe, hebu niambie kuhusu babu. Ina maana anafikaga tu anakuwa hana haraka kiasi hicho hata shuleni?
Mama, yaani kusema ukweli baba anapitia maisha magumu sana. Yaani akija shule ni mtu ambaye amepoa, muda wote amenyongea, ni mtu kujinamia, utasema mtoto ambaye hana mama, kumbe mama upo.
Unajua nini mwanangu? Yaani paka ukiwa unamfuga, ukiwa unamzoesha kumpampa chakula, siku usipompa anafunua kwenye sufuria, ndo anachokifanya yule mwanamke. Sasa cha kufanya nikwambie mwanangu, sasa hivi sasa ndo nimerudi. Na nimerudi kwa kazi hiyo hiyo unaoniambia hapa. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Mimi nimefurahi kusikia hivyo, maana namuonea huruma sana rafiki yangu. Yeye anapitia wakati mgumu sana. Yaani at least wewe umerudi. Najua atarudi kwenye amani aliyokuwa nayo na atarudi kwa yule Bau ambaye nimemzoea. Kama umerudi hivi, basi mimi nitafurahi kwa sababu napenda nimuone rafiki yangu ni mtu awe mtu mwenye furaha, anatabasamu muda wote, lakini haya maisha ambayo anapitia sasa hivi siridhishwi nayo kabisa.
Hongera sana kwa mama yako, amezaa binti mzuri ana akili mwenyewe. Sasa mwanangu, hiyo kazi niachieni mimi. Yaani mwambie Bau kama ukiwa naye huko shuleni asiwe na wasiwasi kabisa. Yaani na wewe usiwe na wasiwasi, ndo nimerudi mjengoni na nahakikisha kazi inakuwa nzuri, yaani ule mjengo unakuwa mpya. Nimerudi mpya, mjengo mpya, maisha mapya. Sijui unanielewa mwanangu?
Nikuelewa.
Kuwa na amani mama.
Haya mama.
Uko pale pale?
Eh, nipo pale pale.
Haya mama, basi mimi acha niwahi.
Ah, haya. Uwe na mchana mwema.
Haya mwanangu.
Haya.
Nakaumbea kidogo, nataka nikwambie. Shemeji yangu jamaa. Samani. Shemeji, hivi kwa nini unamfanyia hivi ndugu yangu? Hmm? Mambo ya kuzungumzika ni mambo yanaongeleka, kwa nini msikae mkayamaliza?
Unamzungumzia nani?
Shoga yangu Masala anateseka kama vile kweli.
Unajua kilichotokea?
Sasa ni vitu tu ambavyo
Unajua kilichotokea?
Makubwa.
Ni mtaalamu sana kuzungumzia mahusiano ya watu.
Hamna. Sema nini? Ngoja kwanza basi, ngoja tu nikwambie. Mimi ameniagiza simu yake, alipoondoka ameacha simu, kwa hiyo ndo nimekuja kuifuata.
Kamwambie simu nimeivunja. Umenielewa?
Makubwa.
Hivi wewe umekosa nguo za kuvaa au umeishiwa na visa?
Hivi wewe unajisahau eh? Ubongo wako umelala kiasi kwamba unapoteza kumbukumbu, si ndio? Huko ulipotoka umejisahau kwa mumu ndani kuja na nguo yoyote. Kuna nguo yoyote ulibeba wewe? Hizi nguo zote sikanunua mume wangu mimi. Yaani wewe unavaa tu, aliyonunua ni babake Bau, mume wangu mimi. Yaani mwanaume wa kwangu mimi. Sijui unanielewa? Usijikute wewe. Tena usinizoee. Sijui unanielewa?
Hivi unaelewa unachokiongea wewe? Una akili sawa sawa wewe? Huyo alokuambia mimi nimekuja hapa sina nguo nani? Ulikuwepo kipindi nakuja hapa?
Mbona habari zako zote ninazo mama? Hivi unajua sijui eh? Hakuna hata kimoja unaweza kukifuta chumbani mimi nisikijue.
Najua nimekunyamazia muda mrefu sana. Umenifanyia visa vya kutosha na bado unaibua matatizo mengine. Nimekuchoka.
Kwa hiyo unasemaje? Wewe unatakaje? Unatakaje na
Nyie vipi? Eh? Yaani mnashindwa kukaa huku mkafanya mambo yenu ya maana, mnakaa mnaendelea kupigana pigana. Eh?
Mwambie wewe mbwa wako, naona ananizoea sana, sio mimi. Sio mimi.
Kaa kimya. Eh? Nyie, tushaanza kuzoeana. Mmeanza kunifanya mimi rafiki yenu. Wewe. Eh? Na wewe, nini kinachokufanya upigane na mwenzio?
Yaani anijui kama mimi mwenzako nafanya mazoezi kitambo kwa watu wapuuzi kama nyie.
Hebu subiri kwanza. Wewe kwani uelewi wewe? Kwani mimi naongea na wewe unaongea? Mimi naongea na wewe unaongea? Unapata wapi ujasiri huo? Unapata wapi huo ujasiri na kuuliza? Eh? Wewe.
Na uje uone ningekung'oa meno yote. Puuzi mmoja. Samahani. Bahati mbaya, samahani. Samahani, samahani. Mwache.
Twende kabadilishe nguo mke wangu.
Sasa ungechukua tu gari ukaenda nayo kazini kwa sababu leo mimi sitoki.
Nimechelewa sana. Nimeita bodaboda niwaishe.
Aha, kwa hiyo umeita bodaboda? Sawa, twende.
Baba B.
Wanafanya chuki, wanaleta chuki, wanafanya chuki, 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 asi chuki, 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 yeah. Wala ni ndugu hawasemezani.